Kwenye siasa, kinara wa Azimio One Kenya Raila Odinga amemshutumu naibu rais William Ruto kwa kile anasema ni kuwahadaa wapwani kuhusu bandari ya Mombasa. Raila Odinga anasema Ruto anafaa kuwaomba wapwani msamaha kwa matatizo ya kiuchumi yanayowakumba wakazi wa eneo hilo. Odinga amesema haya kwenye siku ya tatu ya ziara yake ya maeneo ya pwani. Stephen Letoo anaarifu.
Akiongoza kundi la Azimio katika kaunti ya Mombasa, kinara wa muungano huo Raila Odinga alizuru maeneo bunge kadhaa katika kaunti hiyo. Swala la kuhamishwa kwa shughuli za bandari ya Mombasa limeibuka tena, huku Raila akimshutumu mpinzani wake mkuu.
Wale ambao walitotoa bandari hapa wakapeleka Naivasha wanajulikana. Aliyepeleka kule Naivasha na kaenda akazindua huko sio mwingine ila ni nani? Ni nani?
William Ruto alikuja hapa akasema ati bandari imeenda, sivyo? Alafu anasema bandari imerudi. Huyo si ni mrongo?
Kauli maneno yako wewe mwenyewe ya kuwa baada ya siku 100 kuweza kuapishwa, bandari ya Mombasa itarejea katika hapa hapa Mombasa.
Nataka baba akichukua usukani awe rais ya Kenya tarehe 9. Kuna sheria moja nataka aondoe. Sheria ambayo inasema, ambayo ililetwa na William Ruto akiwa naibu wa rais. Yeye ndio ameleta hiyo sheria bungeni na akalazimisha kupitia Duale ipitishwe. Sheria ambayo inasema mzigo yoyote ambayo inakuja katika bandari lazima ibebwe na SGR. Lazima baba atoe hiyo sheria.
Viongozi wa pwani wakimhakikishia Odinga uungwaji mkono katika eneo hilo.
Nataka hapa Mombasa kuwe na mashindano, constituency ni 6, ile ambayo itapiga kura zaidi kwa upande ya percentage utapata kikombe ya baba.
Kazi yetu ya kwanza itakuwa ni ya kulinda rasilimali ya Kenya yote na kulinda haki zenu.
Rarua ufisadi, rarua! Rarua ubinafsi, rarua! Rarua ukabila, rarua!
Katika ajenda yako ya industrialization, ya kutengeza viwanda, angalia EPZ, angalia viwanda, ulete hapa Jomvu.
Huku zikiwa zimesalia siku 25 kabla ya uchaguzi wa Agosti 9, Odinga aliahidi kurejesha nidhamu serikalini iwapo atashinda.
Mimi nataka hapa Jomvu kura ipigwe 100%. Mtapiga? Mtapiga? Mimi nataka tushinde yule jamaa na asilimia 70 na kitu, 75%.
Kikosi cha Azimio kitaelekea Kilifi kesho kuendelea kunadi sera zao kwa wapwani.
Kinara wa Azimio Raila Odinga anasema iwapo atachaguliwa kuwa rais basi ataleta suluhu katika masuala yanayowakumba wenyeji wa hapa Mombasa, haswa swala la bandari, akiwaahidi wenyeji wa eneo hili kwamba iwapo atakuwa rais ifikapo Agosti 9 atahakikisha kwamba kuna nafasi nyingi za ajira kutoka eneo hili. Stephen Letoo, runinga ya Citizen, Jomvu, kaunti ya Mombasa.